Na mambo mengi unafanya, lakini unaukoma. Haleluya! Washami wakiwa wanatoka kwenye vita, wakamkamata binti mmoja, wakamchukua binti kutoka katika taifa la Israeli, taifa teule, watu wa Mungu ambao Mungu hakujulikana dunia yote, alijifunua kwa taifa dogo Israeli, kwa Wayahudi. Ndipo mahali ambapo chimbuko la watu wote kujua ya kwamba yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi na dunia hii. Hebu mshangilie Bwana wa Bwana, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu, maana yake na nini kujifunua katika taifa dogo? Maana yake anaonyesha kwamba nguvu yake yeye hategemei wingi wa watu, hategemei nguvu za zingine, hategemei mahali popote, yani katika uchache yeye yupo. Ukianza mmoja, Mungu anasema ya kwamba haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mungu anasema anatazama, anatafuta mtu mmoja tu atakayesimama kutengeneza mahali palipoharibika. Ni mtu mmoja anaanza na Mungu, mahali patageuzwa, mahali patainjiliwa Injili, mji utageuzwa. Anatafuta mtu mmoja tu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hategemei majeshi mengi, hategemei watu wengi. Ndio maana unaona makanisa ya watu ambao wanaokoka, wanamcha Mungu, hawaanzi na makundi mengi, wanaanza na uchache. Anasema hilo kundi dogo ndio Bwana ameona vema kuwapa ufalme wa Mungu kwenye kundi dogo. Hebu mshangilie mfalme wa wafalme, huyu ndiye Mungu ambaye. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Sasa yule binti akawa anafanya kazi kwa yule jemedari, anamtengenezea chakula, anakwenda kuweka mahali ambapo yule jemedari atakwenda kula pale, maana hakaribiani naye karibu, asije akaambukizwa na ukoma. Anatoka pale akaona huyu mfalme huyu askari huyu anapata shida hivi. Sasa siku moja anaongea na wengine pale, akamwambia yule mtu, akasema, yaani huyu bwana wangu huyu, laiti angelikuwa katika nchi ya Israeli, haleluya, yuko nabii wa Bwana, angemponya ugonjwa wake huu, angemponya ukoma wake huu. Yule mtu aliposikia akapeleka taarifa kwa mfalme, akasema kuna binti anasema hivi na hivi kwamba katika Israeli kuna nabii ambaye anaweza akamponya huyu mfalme, huyu nabii, huyu jemedari. Yule mfalme akasikia, na kwa sababu anampenda sana, ameona jinsi ambavyo amekuwa akiongoza nchi na kumpatia ushindi katika taifa lake, akasema ya kwamba sawa. Akaandaa mpango, akaandaa zawadi na waraka wa kuandika, anampelekea mfalme wa Israeli, anamuomba ya kwamba pokea zawadi hii, naomba sasa umponye mtumishi wangu Naamani mwenye ugonjwa wa ukoma. Haleluya! Mfalme aliposoma ule waraka alikasirika, akalarua mavazi yake, akasema, kwa nini huyu ananifanya mimi ni Mungu niwe na kuponya? Mnaona huyu mtu anatafuta vita na mimi, anatafuta kugombana na mimi. Mfalme akalarua mavazi yake. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unajua alichokosea huyu mfalme wa Shamu, maombi yake alipeleka mahali pasipostahili. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Aliambiwa kwamba katika Israeli yuko nabii, yeye anatuma maombi yake kwa mfalme. Na ndio maana hata watu wengi wanaomba lakini hakuna majibu. Yesu anasemaje? Mnaomba lakini hampati majibu kwa sababu mnaomba vibaya. Unaomba vibaya, unakosea, hujalenga mahali pake panapotakiwa. Jamani, Yesu alipokata roho pale, pazia lilipasuka, kwamba wewe ukiwa na Yesu moja kwa moja husubiri tena kuombewa kwamba sijui namna gani upale uoshwe sijui na maji sijui upakwe mafuta sijui. Jina la Bwana libarikiwe. Pazia likapasuka pale. Haleluya! Moja kwa moja maombi yako yatakiwa yafike kwenye kiti cha enzi. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo akakosea kupeleka maombi. Amen. Inawezekana na wewe unakosea katika kuomba kwako, unakosea katika kuabudu kwako, unaona kwamba ninakwenda mbinguni ninafanya vizuri, kumbe sio, umekosea. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo sasa Mtumishi wa Mungu Elisha nabii wa Bwana akasikia mfalme amerarua mavazi yake, kuna ujumbe huu na ujumbe huu. Mtumishi wa Bwana akasema ya kwamba akasema amwambie huyo aje kwangu, ndipo atakapojua ya kwamba katika Israeli yuko nabii wa Bwana. Hebu mshangilie Bwana mabwana. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema mtu wa Mungu yule akasema, nabii wa Bwana anasema mwambie aje kwangu, ndipo atakapojua kwamba katika Israeli yuko nabii wa Bwana, yuko nabii. Kwa nini alisema maneno haya? Hiyo inafundisha nini leo hata kwa ajili ya watumishi wa Bwana? Amen. Maana pale anaonyesha kwanza, Elisha alijitambua kwamba yeye ni mtumishi wa Bwana, ni nabii wa Bwana ambaye Mungu amekuwa akimtumia katika maeneo mbalimbali. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na aliamini ya kwamba yuko pamoja na Mungu. Unajua leo watu wanaabudu Mungu, wanaomba Mungu, lakini wanamuomba Mungu ambaye anamuona Mungu yuko mbali mbinguni, na ndio maana majibu hakuna, huoni miujiza. Unatakiwa lazima ujielewe mwenyewe na ujitambue ya kwamba uko pamoja na Mungu na Mungu yuko pamoja na wewe, na kinywa chako Mungu anatumia, maana kwenye ushambega hauna, kwenye uongo haupo, kwenye mambo machafu haupo. Elewa ya kwamba Mungu yuko na wewe, na ndio maana mtumishi wa Bwana akasema atajua ya kwamba katika Israeli yuko nabii wa Mungu mahali hapa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Lazima jitambue. Mtu wa Mungu. Umesema wakati mwingine hata watu waliokoka anaona yani ameokoka ndio, anaona yani Mungu yuko mbali kweli. Mpe mkono mwenzako, mwambie pole mpendwa, unaabudu Mungu aliye mbali kweli, lakini Mungu anasema yuko karibu kuliko nguo ulizovaa hizo. Haleluya! Na hata hapa ninapohubiri, nahubiri kwa sababu Yesu yuko pamoja na mimi hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Wachawi wanasaga meno, majini yanasaga meno, na kila namna vinasaga meno kwa ajili ya kulilarua, lakini kila yanapotazama yamuona mwenyewe Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu yuko mahali hapa. Kila ninapotembea hivi, naye anakwenda hapa, malaika nao wako hapa. Kila ninapokwenda hivi, malaika nao wanazunguka hapa. Ninakwambia ya kwamba ndio maana wanabaki tu wanajifyonza huko, majini hayawezi kuja, uchawi hawezi kufanya chochote, kwa sababu yuko mwenyewe mfalme wa wafalme. Biblia inasema yeye ni Bwana wa vita. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa sababu naona kwamba haupo na Mungu, ni kama mazoea ya kusema kwamba mnaabudu Mungu, naomba Mungu. Usiondoke kwenye mazoea. Elewa kabisa kama uko vizuri na uko maisha matakatifu, kinywa chako umekitunza, mawazo yako umetunza, kila kitu uko vizuri. Ninakwambia Mungu anakuwa karibu na wewe, yuko pamoja na wewe kwa lolote utakalosema. Bwana analiangalia neno lake na kulithibitisha, maana Mungu hafanyi chochote isipokuwa ni kupitia neno lake. Hebu mpe Bwana makofi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia, mwambieni aje huyo mtu. Oh, Naamani akaondoka na jeshi lake pale na farasi na mzigo yake, akaenda mpaka mahali pale pa mtumishi wa Mungu, kwa nabii wa Bwana. Alipofika pale, Elisha yuko ndani chumbani kwake, wanampelekea taarifa, wanasema kwamba huyu bwana ameshafika. Yeye Elisha hakutoka. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Elisha hakutoka. Angalia msimamo wa mtumishi wa Mungu. Elisha hakutoka kwamba huyo ni mtu mkubwa. Mtu mkubwa amekuja jemedari, tena hodari sana, alikuwa anajua historia zake. Lakini Elisha hakutetemeka. Amekuja kiongozi hapa, hakutetemeka. Haleluya, hebu mshangilie Bwana Yesu. Akasemaje? Hakutaka kutoka muone, akamwambia kamwambieni akajichovye kwenye mto wa Yordani mara saba na ngozi ya mwili wake itakuwa safi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Alipopelekewa ujumbe huyu Naamani alikasirika, akataja mito ya kwao, mito ya kwetu ni mizuri kuliko mito ya Israeli hapa. Leo ningelijichovya kule singekuwa safi. Mimi nilifikiri kwamba atakuja hapa nilipo mimi kwa bwana mkubwa, halafu aje aniwekee mkono wake apitishe kwenye ukoma wangu na kuniombea kwa Mungu wake ili niweze kupona. Sasa yuko ndani huko, halafu anasema nini? Akakasirika kwa ajili ya kiburi cha ule jemedari wake, akavimba namna hii, akakasirika. Mtumishi wa Mungu Elisha, kwa sababu yeye ni nabii, alikuwa anaona macho ya kiroho, alimuona jinsi anapotoka kule, alikwenda kwa mtumishi wa Mungu na kiburi chake na cheo chake na ujemedari wake. Mtumishi wa Mungu sasa huyo, ili ajue ya kwamba Mungu ni mkubwa kuliko cheo chake hicho, lazima leo kiburi chake kishushwe. Na ndio maana alipofika pale Elisha hakutoka, akamtumia mjumbe, nenda kamwambie jichovye kwenye mto wa Yordani mara 7 naye atakuwa safi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Maana yake alishaka ashushe kiburi chake, ashuke, ajue kabisa yuko mbele za mtumishi wa Mungu, lazima yeye anyenyekee na kuonyesha heshima kwamba nimekuja hapa kwa mtumishi wa Mungu ambaye anawasiliana moja kwa moja na mbingu. Hebu mshangilie Yesu, haleluya. Akashusha kiburi chake. Sasa kiburi ndio kinakuja kuonekana sasa, akakasirika kweli, anaanza kuondoka, anaondoka, anaondoka. Ndio hivyo wengine hapo wakisikia injili kama hii wanaondoka huko, wanakasirika kweli. Hicho ni kiburi cha uzima, lakini Yesu Kristo anashusha wote wenye viburi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Amen, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Wale watu wake, wafanyakazi wake wakamwambia, Bwana mkubwa, hivyo angekwambia ufanye jambo kubwa, angekwambia ulete ng'ombe 10 usingeleta? Angekwambia ulete pesa usingetoa? Angekwambia ufanye jambo lolote kubwa, je, usingefanya? Sasa zaidi sana kukwambia ukajioshe tu ukajichoshe chofye kwenye mto Yordani. Kwa nini jambo gani sasa? Wakamshawishi huku anahema hasira namna hii, hasira. Basi akasema haya, twendeni. Wakaenda, wakaenda mpaka Yordani pale, akasimama pale anawaza sasa, na mavazi yangu haya, unaona ya kifalme falme hapa, anawaza. Wakamwambia hebu jichovye, usiangalie hilo. Basi na kiburi chake, haleluya, akakaa vizuri pale, akaingia kwenye ule mto. Alipoingia kwenye mto ule, maana ameambia jichovye mara 7. Kwa nini Mungu anamwambia mara 7? Unajua namba 7 ni ukamilifu, ni namba ya ukamilifu wa Mungu. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na wakati wa uumbaji Mungu aliumba dunia ya siku 6, ya 7 ni siku ya kupumzika, maana yake ni ya starehe, ni ya uponyaji. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Anasema roho 7 za Mungu. Anasema maadui watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia 7. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Hiyo ni namba ya ukamilifu wa Mungu, ni namba ya ushindi katika vita. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Basi Naamani na kiburi chake akaenda. Alipoingia kwenye maji yale akajichovya, akatoka. Alipotoka anajiangalia, anaona ukoma huko vile vile, hajaona chochote, labda mtu amsugue mle kwenye maji, hakuna. Jiangalia huku anahema kule, wanamsaidia, wanahesabu, anasema 1, haya, anaenda ya pili, wakamwambia 2, anatazama yuko vile vile, ukoma wake uko pale pale, uko vile vile. Hey. Hey. Anahema huko, anahema huko, anahema huko, anahema huko. Haya, akajichovya, wakasema 3, anaangalia yuko vile vile, yuko vile vile, yuko vile vile. Hey, anahema. Haya, mara ya 4, Oh, anatoka anaangalia, yuko vile vile, hakuna badiliko lolote, hakuna ishara yoyote. Huko inakuwaje? Oh. Wanasema nne hiyo. Haya, akaenda. Oh, namba tano, anatoka anaangalia, yuko vile vile. Ukoma, anajipapasa hivi, anaona manundu manundu tu yale, naona ukoma vile vile. Na wale watu wengine nao wanaangalia, kuna wale washambenga huko wanasema walokole wa huko, angalia sasa, mara ya tano hii yuko vile vile, huko pembeni huko. Unaona? Wakamwambia tano, bado mbili. Akaenda tena, oh, mara ya sita hiyo anatoka anaangalia sasa, akachelewa chelewa pale kuzama mara ya saba, maanake anaanza kuwaza sasa, kama hii yote mara sita yote, unaona mara sita yote hii bado niko vile vile, sasa hii moja iliyobaki ndio itafanya nini? Hebu mpe mkono mwenzako mwambie, mahesabu ya kibinadamu sio ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kinachotakiwa ni kutii kile unachoambiwa, halafu muujiza unatokea. Akachelewa chelewa kuangalia pale na waza, wakamwambia bado moja. Haya, huko na hewa akazama. Naona hii ya mwisho alichelewa kutoka, akaona koja kwanza nizamie zamie. Haleluya! Akatoka. Alipotoka namna hii, anaangalia mikono, anakuta mikono iko safi, hakuna ukoma, nyama laini, yani hakuna chochote, hakuna, anafanya hivi safi. Wale wafanyakazi wake wanakwenda pale, wanampanguza, wanafanya hivi, wanakuta yuko safi, hakuna shida tena kwenye mwili wake. Haleluya, mshangilie Bwana. Nilifikiri kwamba utasimama na kumshangilia Yesu Kristo kwa ajili ya matendo makuu na miujiza hii ya ajabu ambayo Bwana aliitenda. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Biblia, baada ya Yesu Kristo kufa pale kumwaga damu yake, waimbaji wanasema damu ya Yesu itakasayo. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Na wakati ule Mungu alikuwa anatumia kwa mifano fulani, kwa sababu Yesu alikuwa hajafunuliwa huku duniani kuzaliwa. Alijulikana zamani zile, alijulikana kama neno la Mungu. Maana pasipo hilo neno hakuna kilichofanyika, hakuna kilichoumbwa. Na ndio maana Elisha akamwambia kwa neno la Mungu, neno kalichovye pale kwenye mto Yordani. Haleluya! Kwa neno la Mungu alisema mara saba, maana yake akisimamia ahadi ya Mungu, neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ile ilikuwa ni special kwa wakati ule, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajafunuliwa azaliwe duniani ili aanze kazi na kujifunua kwamba yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye mponyaji. Na ndio Mungu alitumia kwa mifano kama hiyo, akamwambia jichovye mara moja, mara saba kwenye mto Yordani. Hebu fikiri sasa kama ingekuwa inaendelea ile, unaona leo hii maana yake nyinyi wote kwenye ugonjwa wako, kama una ukimwi una nini, ulitakiwa usafiri uende huko Israeli mto Yordani. Wakati leo hii sasa hivi ukikwambia hebu nenda pale bodaboda pale, unasema sina nauli, 1000 tu huna. Yordani ungefika, hebu mwangalie mwenzako usoni, mwambie ungefanyaje wewe? Usingekufa na magonjwa tu. Haleluya. Sasa kwenye Agano Jipya Mungu anabadilisha kila kitu. Mfumo aliokuwa anatumia zamani anabadilisha. Wakati Musa anakwenda kule Misri, Musa anakwenda Misri alitumia fimbo. Ile fimbo pia ilikuwa inasimama badala ya jina la Yesu Kristo. Fimbo, Biblia inasema kwamba Yesu ni mchungaji, na mchungaji lazima awe na fimbo inayomsaidia kuongoza kundi, na maadui wanapokuja, kwa sababu anayo fimbo anapigana na maadui kutumia ile fimbo. Na ndio maana Musa alikwenda na fimbo ile, kwa maana ya kwamba alimchukua Yesu kama fimbo, kwa sababu alikuwa hajafunuliwa katika ulimwengu huu, ajulikane sasa kwamba nguvu ya Mungu itatenda kazi kupitia jina lake. Na ndio maana fimbo ilitenda miujiza, na ndio maana alipoambiwa nenda jichovye kwenye maji, akajichovya, akapokea uponyaji ule. Lakini Mungu hakuagiza kwamba watu waendelee kuoga. Haleluya! Kila kitu kilibadilishwa.
Maana kingekaa vile, maana yake watu wangekuwa wanasafiri kutoka Dodoma kwenda huko Israeli. Nani angeweza kwenda huko? Nauli leo shilingi mia ngapi? Ni mamilioni ufike kule, isingewezekana. Bwana akabadilisha mfumo huo, akaleta mfumo mmoja ya kwamba ukimwamini Yesu Kristo, wewe utakutumia jina la Yesu mahali popote utakapolitia jina la Yesu. Maana ni sawa sana kuweka fimbo juu ya bahari, bahari inatenganyika. Na ndivyo leo tukalichukua jina la Yesu badala ya ile fimbo ya Musa, kwamba ukiita jina la Yesu hata kama ulikuwa na ukimwi unakwenda kuwa safi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kwenda kukanyaga maji, sijui kujichovya kwenye maji, leo hii wewe kwa imani tunazama kwenye kidimbwi cha damu ya Yesu Kristo, kwamba kwa damu ya Yesu nazama ndani ya damu ya Yesu Kristo, unatoka kwa imani ukiwa safi, dhambi zote umetakaswa, kama ni magonjwa, kama ni ukimwi, umekuwa safi. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hiyo damu imemwagika kwa vizazi zote. Wakati Wayahudi wanamsulubisha Yesu, Pilato anawaambia jamani, hatia gani, dhambi gani amefanya, kosa gani la kufanya? Oh, mimi sina hatia juu ya mtu huyu. Wakasema ya kwamba damu yake iwe juu yetu na vizazi na watoto wetu na vizazi vyote. Wakakiri damu ya Yesu Kristo, na ndio maana unaona hiyo damu inafanya kazi mpaka Ndachi. Watu wameokoka, wameoshwa kwa ajili, walishakiri hiyo damu toka ile siku ya kwamba damu iwe juu yao na watoto wao na uzao wao. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hebu leo jisifu kabisa, jione kwamba umepata neema ya ajabu, kwamba ukikiri damu ya Yesu Kristo, kama ulikuwa umepungukiwa damu inaongezeka. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana hata unapoombea watu, anampokea Yesu kwamba Bwana, naomba nioshe kwa damu yako ya thamani. Mtu alikuwa mzinzi, alikuwa namna gani, alikuwa madhambi yamejaa kwenye moyo, akikiri damu ya Yesu moyo unakuwa safi. Haleluya, haleluya. Alikuwa anatembea ana visa na watu mara hivi na nini, akipita hapa wamama wenzake wanamchukia kwa sababu anavunja ndoa zake, ndoa zao anaharibu, lakini wakishasikia tu ameokoka, hata na jina anapata jina lingine. Ulikuwa unaitwa nini? Changudoa. Mama yule mzinzi, mama yule anamuuza nini sijui, kijana yule mvuta bangi, kibaka. Lakini ukitoka hapa kwenye mkutano huu ukakubali kwamba damu ya Yesu Kristo ikuoshe, ikutakase, na unatoka hapa ukiwa safi. Ukishatoka ukaingia mitaani humo, wanasikia kwamba kijana fulani ameokoka au binti fulani ameokoka, mama fulani ameokoka, saa ile ile unapata jina la sifa. Biblia inasema ukimwamini Mungu utapewa jina la sifa, na jina la sifa tayari walikuwa na kuita ukahaba, walikuita mzinzi, walikuita mlevi, walikuita wewe kibaka, tayari unasema kwamba huyu mlokole amekuwa mlokole. Hilo ni jina la sifa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ni jina la sifa, umepewa jina la sifa na Mungu aliye hai. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Watu wengi wakiokoka huwa wanayumbishwa na maneno, wakitoka huko wanasema wewe umekuwa mlokole na wewe, yani wewe umepotea, yani wewe ndio umepotea kabisa. Wanashambuliwa, alafu naye anaanza kunyongea na kwambia usinyongee. Wewe ukiona watu wanasema umepotea, ndio ndipo ujue kwamba waambie kwa kweli ni mwenzenu jamani, nimepotea kweli kweli, kwa sababu hamtaniona kwenye uzinzi, kwenye ulevi hamtaniona, nimeshapotea, nimepatikana kwa Yesu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Nimepatikana kwa Yesu, nimepatikana kwa Yesu. Amen. Ndivyo leo ambavyo watu wanatakiwa sasa kujua ya kwamba injili inapohubiriwa hii, unapokuwa umeokoka ama unamtumikia Mungu, elewa ya kwamba uko pamoja na Mungu, na unapokuwa na Mungu lazima jithibitishe kwa watu ya kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana, na watu wanatakiwa wajue vita itainuka, mambo mengine yatainuka, kwa sababu watu wanataka waone kama kweli una Yesu. Na sasa kama mtu unayejifahamu, nakwambia ya kwamba lazima ujue kwamba huyu Naamani baada ya hapo kuponywa alienda mwenyewe akasema, hakika najua sasa katika dunia nzima hakuna Mungu ila ni katika Israeli. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Dunia nzima ijue, nchi nzima ijue ya kwamba hakuna Mungu mahali pengine isipokuwa ni kwa walokole. Haleluya! Watu wanaomcha Bwana, watu wanaomtukuza Bwana, watu waliotubu dhambi zao, majina yameandikwa mbinguni. Dunia itakiwa ijue kwamba hakuna Mungu mahali pengine ila isipokuwa kwa walokole. Ni wale waliompa Yesu maisha, wamekubali kuoshwa dhambi zao na waishi maisha matakatifu. Watu wakija wenye shida zao wanakutana na muujiza wa Bwana, wanakutana na mkono wa Bwana, kwa sababu Mungu yuko kwa walokole. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu.